Kufundishwa.
You can encounter revelation,
Unaweza ukakutana na ufunuo,
but you must be taught revelation.
lakini lazima ufundishwe ufunuo.
If revelation is not taught to your soul,
Kama ufunuo hautafundishwa kwenye nafsi yako,
it will see a lot of things, but it will not have a purpose on those things.
nafsi yako itaona vitu vingi, lakini haitapata kusudi kwenye hayo mambo.
It will see a lot of things, but it won't have the meaning of the things it has seen.
Itaona mambo mengi, lakini haitakuwa na maana kwenye mambo ambayo nafsi yako imeona.
And naturally,
Na kiuhalisia,
in a spiritual court,
katika lugha ya kiroho, kila nafsi, kila nafsi
every soul, every soul has a capability of traveling in the revelation of God.
ina uwezo wa kusafiri katika ufunuo wa Mungu.
And when I'm speaking about the revelation of God,
Napozungumzia kwa habari ya ufunuo wa Mungu,
I'm not only speaking about your ability to believe in God.
sizungumzii kwa habari ya kitu chako cha kumwamini tu Mungu.
No. I'm speaking about a greater experience
Nazungumzia kwa habari ya experience ya juu
that is not only limited in believing in God,
ambayo haiko na mpaka tu katika kumwamini Mungu,
but it is interpreted with traveling with the light of God.
Inafasiriwa na kusafiri na nuru ya Mungu.
And for that, I will have to teach you a lot of things about you.
Na kwa sababu hii lazima nikufundishe mambo mengi sana, kwa sababu mara nyingi sana
Because most of the time, the world is teaching us to chase things,
dunia inatufundisha kufuata vitu,
to find things, to do things, but not to become us.
kupata vitu, kufanya vitu, lakini sio kuwa sisi.
And basically, when we learn about us,
Kimsingi tunapojifunza kwa habari ya sisi,
we are the cause of all things that happens on earth. We are the cause of everything that happens on earth.
sisi ni sababu ya vitu vyote ambavyo vimetokea ulimwenguni.
So, when we read the Bible in the book of Isaiah,
Tunaposoma Biblia sasa kwenye kile kitabu cha Isaya,
chapter number 11,
ule mlango wa 11,
the Bible says the spirit of wisdom
Biblia inasema roho ya hekima na ufahamu.
and understanding. The spirit of wisdom
Roho ya hekima
and understanding.
na ufahamu.
And I told you these spirits, the seven spirits of God,
Nimesema kwamba habari hizi roho saba za Mungu
they are like flames of fire
ni kama miale ya moto
covering the souls of men,
na inafunika nafsi za wanadamu,
so that the souls of men can have the ability to transcend and understand the ability of God and divine that is in them.
ili nafsi za wanadamu ziweze kuhamishwa na kuelewa uhalisia wa Mungu ndani yao.
So for a period that I was teaching the spirit of wisdom,
Kwa muda ambao nilikuwa nikizungumza kwa habari ya roho ya hekima,
mostly I was trying to awake your spirit,
nilikuwa nataka niamshe roho yako,
because the dimension of wisdom
kwa sababu kiwango cha hekima
can only be understood perfectly
inaweza tukuelewa kikamilifu
by your spirit.
na roho yako.
So when I was teaching about the spirit of wisdom, I was trying to find your spirit so that your spirit can recognize its mandate,
Nilipokuwa nafundisha kwa habari ya roho ya hekima, nilikuwa nataka nitafute roho yako ili roho yako iweze kuelewa mamlaka yake,
so that your spirit can understand its ability to travel with God,
ili roho yako iweze kuelewa na nguvu ambayo inayo katika kusafiri na Mungu,
so that your spirit can get the insight of the light that is infinity of God.
ili nafsi yako iweze kupata ufahamu wa Mungu.
But when I'm starting to speak about the spirit of understanding,
Lakini napoanza kuzungumzia sasa kwa habari ya roho ya ufahamu,
now I'm starting to communicate with two things.
hapa naanza kuzungumzia mambo mawili.
I'm starting to communicate with your soul,
Nazungumza na nafsi yako,
but I'm starting to communicate with your spirit.
lakini nazungumza na roho yako pia.
Now, if you understood me perfectly in the part of the spirit of wisdom, and your spirit had a step,
Kama umenielewa vizuri katika eneo la roho ya hekima na roho yako ilipata hatua, itakuwa nyepesi sana
it will be very easy to communicate with your soul now, because there is a bridge that has been made by understanding the spirit of wisdom.
kuzungumza na nafsi yako sasa, sababu kuna daraja ambalo limetengenezwa unapoelewa ufahamu wa roho ya hekima.
So, you have to learn this.
Lazima ujifunze haya.
When you are listening the word of God,
Unapolisikiliza neno la Mungu,
you have to know which part is listening.
Lazima ujue ni eneo gani linasikiliza
And you have to know which part is being changed.
na ni eneo gani linabadilishwa.
If I come and speak to you about maybe relationships and marriage,
Napoweza kuzungumzia kwa habari ya mahusiano na ndoa, sizungumzi na roho yako,
I'm not speaking to your spirit. I'm speaking to your soul.
nazungumza na nafsi yako,
Because it is your soul that is attached to relationship, not your spirit.
kwa sababu nafsi yako ndio iko na muunganiko wa mahusiano, sio roho yako.
But the secret of relationship, and when I start to teach a secret about a husband, the mystery of a wife, the mystery of becoming one, I'm not speaking to your soul.
Lakini siri ya mahusiano, napoanza kufundisha siri ya mwanaume, napofundisha siri ya mke, siri ya kufundisha kwa mmoja, nazungumza na nafsi yako, nazungumza na roho yako, sio nafsi yako.
I'm speaking to your spirit. Amen.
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 Amen. So as you're listening to me now,
Unaponisikiliza wakati huu
spiritually, you must have an ability to know which part of you is listening.
kiroho, lazima uwe na uwezo ni eneo gani ndani yako linasikia.
I have to start from there.
Lazima nianzie hapa sasa.
Na hapo ndipo mnapoanzaga kunikodolea macho.
This is where you start staring at me.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo tunapoanza kukodoleana macho.
That's where we start staring each other.
But spiritually, you have to know which part of me is getting the knowledge,
Kiroho inabidi uelewe ni eneo gani ndani yako anapokea ufahamu,
so that you may not be deceived in this violent world.
ili usiweze kudanganywa katika ulimwengu huu.
You have to hear
Lazima usikie
and understand
na uweze kuelewa
which part of me is listening now.
ni sehemu gani ndani yangu inasikiliza sasa.
Is it my soul?
Ni nafsi yangu au ni roho yangu au ni mwili wangu?
Is it my spirit? Is it my body? You know, your spirit has desires.
Roho yako ina matamanio.
There are some desires that you know,
Kuna matamanio ambayo unayafahamu
and there are some desires that you don't know.
na yako ambayo hauyafahamu.
So right now here, I can speak to your soul,
Sasa hivi naweza nikazungumza na nafsi yako hapa
and you may not understand that I'm speaking to your soul,
na usielewe kwamba nazungumza na nafsi yako,
because you have never yet understood that my soul has this kind of desire.
kwa sababu hujaelewa kwamba nafsi yako ina hayo matamanio,
And those desires that are known by your soul
na matamanio ambayo yanajulikana na nafsi yako
become attached to your body.
na kwa muunganiko na mwili wako.
So when I speak about those kind of desires, even your body reacts because your soul confirms the message.
Napozungumzia hayo matamanio, hata mwili wako unakuwa unasisimuka, kwa sababu nafsi yako imethibitisha ujumbe.
So I can come with a greater revelational message right now,
Naweza nikaja na ufunuo mkuu sana sasa,
but it is a soulish message.
lakini ni ujumbe ambao ni wa nafsi,
It is not a spiritual message.
sio ujumbe wa kiroho.
But because your soul
Lakini kwa sababu nafsi yako
has never seen that kind of desire,
haijawahi kuona hayo matamanio,
it will think that I'm preaching something of a greater dimension in the spirit.
naweza kujua kwamba nafundisha kitu kikuu sana katika roho,
But it is a soulish desire.
lakini ni tamanio tu la kinafsi.
It is not found by your soul at a time
Ni kwamba tu kupatikana nafsi yako na ikaunganika na mwili wako.
and connected to your body. Okay. Let us flow. Let us flow. Bwana Yesu asifiwe sana. The Bible says,
Biblia inasema
when Apostle Peter had a revelation,
Mtume Petro alipokuwa na ufunuo,
because Jesus was asking them,
Yesu alikuwa anawauliza
what do people say that I am?
watu wanasema mimi ni nani?
I said, you are Elijah.
Akasema wewe ni Elia, wewe ni nabii ajaye.
You are the prophet that is to come. And he said, who do you say that I am?
Sema nyinyi mnasema ni nani mimi?
And other disciples stayed quiet.
Mitume wengine wakakaa kimya.
And Peter said, you are the Son of God.
Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu.
And Jesus said,
Yesu akasema
flesh and blood did not reveal this to you,
damu na nyama havikufunulia hivi,
but it is my Father that is in heaven.
ila Roho Baba yangu aliye mbinguni.
Flesh and blood did not reveal this to you, but my Father who is in heaven.
Damu na nyama havikufunulia, ila Baba yangu aliye mbinguni.
So remember what I have told you.
Kumbuka nilichokufundisha
When I was dealing with the spirit of wisdom,
nilipokuwa nafundisha kwa habari ya roho ya hekima,
maybe you did not understand,
labda hukuelewa,
but I was not speaking to your soul.
Nilikuwa sizungumzi na nafsi yako
And I was not speaking to your body.
wala mwili wako.
Because there is power in your body, but your body does not have the power to travel to eternity.
Kuna nguvu katika mwili wako, ila mwili wako hauna nguvu wa kusafiri ukiwa milele.
There is power in your soul, but your soul does not have the ability to travel into the eternity.
Kuna nguvu kwenye nafsi yako, ila nafsi yako haina uwezo wa kutembea katika umilele.
There is power in your soul and in your body, but they don't have an ability to come before things were created.
Kuna nguvu katika nafsi na mwili, lakini haiwezi kwenda katika pale kabla vitu kuumbwa.
Before your soul is a creation, your soul is a creature, your body is a creature.
Kabla nafsi yako kuwa uumbaji, nafsi yako ilikuwa ni kiumbe, mwili wako ni kiumbe.
So when the spirit of wisdom comes, it takes you to a point where things were not created.
Roho ya hekima inapokuja inakuchukua pale ambapo mambo hakuwepo.
So definitely, your soul and your body cannot come to this dimension.
Mwili wako na nafsi yako haiwezi kuwepo hapo.
That's why I'm saying, when I was teaching about the spirit of wisdom, I was not communicating to your soul.
Ndio maana nasema hivi, nilipokuwa nafundisha kwa habari ya roho ya hekima, nilikuwa sizungumzi na nafsi yako
I was not communicating to your body.
wala mwili wako,
I was communicating to your spirit.
nilikuwa nazungumza na roho yako.
Because it is your spirit that has the ability to go beyond the borders of time.
Ni roho yako inaweza kwenda juu ya muda,
Your soul is limited by the borders of time.
nafsi yako iko chini ya muda
And your body is limited by the borders of time.
vile vile na mwili wako.
Now, my problem is, do you understand that I am speaking to your spirit?
Na shida yangu, je, unafahamu ya kwamba nazungumza na roho yako sasa?
Or do you understand that now I am speaking to your soul?
Na sasa nazungumza na nafsi?
Or do you understand that now I am speaking to your body?
Na je, sasa nazungumza na mwili wako?
Because if you don't get this insight, you will be deceived in this violent world.
Unapoacha kupata huu ufahamu, utadanganywa katika ulimwengu huu.
You have to be aware enough to know this voice is speaking to my soul.
Lazima uwe na ufahamu wa kutosha ya kwamba sauti hii inazungumza na nafsi yangu, haizungumzi na roho yangu.
It is not speaking to my spirit. And because this voice is speaking to my soul, there is always deception to what comes out of the soul.
Na kwa sababu nazungumza na nafsi yangu, kuna udanganyifu kwa kile ambacho kinatoka kwenye nafsi.
But when the voice comes from the spirit, there is purity in it.
Ila sauti inapotoka katika roho, kuna
So when God is sending his message to you,
Mungu anapotuma ujumbe wake kwako, na unaposikia ujumbe,
and you are hearing the message, you have to be aware that there is a part that is listening.
lazima uwe unafahamu kuna eneo ndani yangu linasikilia, na ile eneo ni nafsi.
And that part is my soul. And if it is my soul listening to the message, I have to be aware of the deception.
Na kama ni nafsi yangu nasikia, lazima niwe na ufahamu wa udanganyifu.
Because there is always deception in the soul.
Kuna udanganyifu katika nafsi.
So the part that I'm going to start on preaching today
Eneo ambalo naenda kulihubiri siku ya leo
has deception in it.
lina udanganyifu ndani yake.
Si kama tuna flow. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Listen to me. We have been lied enough.
Danganywa sana,
And the bad thing is we are not able to discern that we have been lied.
na hatuwezi kutambua ya kwamba tumedanganywa.
You know, people rise in different times and seasons.
Watu wanainuka kwenye nyakati tofauti
And they create groups that form a movement for Jesus.
na wanatengeneza makundi ambayo yanatengeneza,
But these people are making this movement because of the knowledge that they are given.
na hao watu wanatengeneza mwendo hao watu kwa sababu ya maarifa waliopewa.
And trust me, when we are speaking about the area of knowledge, we are speaking about a prison and a prison and a prison.
Niamini mimi, tunapozungumzia eneo la maarifa, tunazungumzia magereza.
So I can make you a prison of knowledge right now.
Naweza nikakuweka katika magereza ya maarifa,
And I am very careful each time I am teaching a person.
na kuwa mwangalifu sana kila wakati ninapofundisha,
Because I know I can make this person a prisoner.
kwa sababu naweza nikamweka huyu mtu akawa magerezani.
I can make you a prisoner.
Naweza nikakuweka gerezani.
Do you find your place in a place that you are asked about what you believe, and you don't know what you believe, but you are ready to die about what you cannot explain that you believe on?
Unaweza kupatikana katika eneo ambalo unaulizwa kile ambacho naamini.
Sometimes you are angry with a person that is questioning what you believe.
Kuna muda una hasira na mtu anayekuuliza kwa habari ya kile unachokiamini.
It's not because you are too genuine in the belief that you have.
Sio kwa sababu una ufahamu wa kutosha kwenye maarifa unayo,
It's just you are in a prison that you cannot explain.
ila ni kwa sababu uko katika gereza ambalo huwezi kulielezea.
And let me tell you the truth.
Sasa nikwambie kitu kimoja.
When God is raising people that will carry out the agenda of the kingdom,
Mungu anapoinua watu ambao watabeba masuala ya ufalme,
He will not raise these people because of knowledge.
hata wainua kwa sababu ya maarifa,
He will save them by knowledge. He will save them by knowledge. He will save.
atawatumikia na Atawaokoa na maarifa,
Atawaokoa. but he will not raise them because of knowledge.
ila hatawainua kwa sababu ya maarifa.
You know, the Bible says, and the righteous shall be saved by knowledge.
Biblia inasema na wenye haki wataokolewa kwa maarifa,
But the righteous do not rise by knowledge.
lakini wenye haki hawainuliwi kwa maarifa.
There is something that is operating inside them that is beyond knowledge.
Kuna kitu ambacho kinafanya kazi ndani yao ambacho ni zaidi ya maarifa.
The righteous will be saved by knowledge
Wenye haki wanaokolewa na maarifa
because they'll be taken out of a dimension.
kwa sababu wanatolewa katika kiwango.
Because when we speak about dimensions and realms, we must come to a place where we understand knowledge.
Tunapozungumzia kwa habari ya viwango tofauti, lazima tuelewe maarifa.
You enter into a dimension, it will demand knowledge from you.
Unapoingia katika kiwango fulani, itahitaji maarifa kwako.
Because every dimension contains its kind of knowledge.
Kila kiwango kina maarifa yake.
So if I have to save you from this dimension, it means I will have to give you knowledge.
Napokuokoa katika kiwango hiki, lazima nikupe maarifa.
But that knowledge needs a source.
Lakini hayo maarifa yanahitaji chanzo,
And the source of knowledge is always wisdom.
na chanzo cha maarifa ni hekima.
That's why we started with the spirit of wisdom.
Maana tumeanza na roho ya hekima,
But now we are in the spirit of understanding.
tuko katika roho ya ufahamu.
But I am telling you, when I was teaching you about the spirit of wisdom,
Lakini nakueleza, nilipokuwa nakufundisha kwa habari ya hekima,
I was speaking to your spirit, not to your soul.
nizungumza na roho yako, sio nafsi.
But today, as I am starting about the spirit of understanding,
Leo napoanza kwa habari ya roho ya ufahamu,
now I'm trying to communicate with your soul.
nazungumza na nafsi yako.
Amen.
Amen.
Let us open the book of 1 Corinthians. 1 Corinthians 2:7.
Wakorinto wa kwanza 2:7.
Nimesema tutapitia kidogo verses ambazo zinahusiana na wisdom, right? So 1 Corinthians 2:7. The Bible says, but we speak the wisdom of God
Bali twanena hekima ya Mungu
in a mystery,
katika siri,
the hidden wisdom
ile hekima iliyofichwa
which God ordained before the ages for our glory.
ambayo Mungu aliazimu toka milele kwa utukufu wetu.
Let us repeat again. 2:7.
2:7 Wakorinto wa kwanza.
The Bible says, but we speak the wisdom of God in a mystery,
Bali twanena hekima ya Mungu katika siri,
the hidden wisdom which God ordained before the ages for our glory.
ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu.
So you will understand me better when I was teaching about the spirit of wisdom. I started to teach about glory and time,
Nilikuwa nafundisha roho ya hekima, nilikuwa nafundisha kwa habari ya muda na utukufu,
because they all matter
kwa sababu vyote vina maana
in you understanding what God has given you
ili wewe kuweza kuelewa kile ambacho Mungu amekupa
as an inheritance.
kama urithi.
So Paul says we speak the wisdom of God in a mystery.
Anasema twanena hekima kwa siri.
So remember, wisdom as wisdom itself
Hekima kama hekima
is a secret because it is hidden.
ni siri, kwa sababu imefichika.
We are speaking the wisdom of God in a mystery. Ukisoma pale mbele anasema even the hidden wisdom. So it is a wisdom that is spoken in a mystery,
Hekima ndio inayonenwa katika siri,
but it is a hidden wisdom.
na ni hekima iliyofichika.
So just imagine we were listening to Paul face to face right now, and he comes to us and preach the gospel. And when he preached that gospel, he comes to say to us that I am preaching the wisdom of God in a mystery.
Ingawa Paulo anakuja anatuhubiria, anasema anafundisha hekima katika siri.
So what is he saying?
Anazungumza nini?
He's saying that I am giving you something,
Nakupa kitu,
but what I am giving you is a coded word.
Nachokupa ni kitu ambacho kimesitirika.
Are we flowing? Because it is a wisdom that is spoken in a mystery.
Ni hekima ambayo inazungumzwa katika siri.
But he increases something. He's saying it is a hidden wisdom from before ages.
Anasema ni hekima ambayo ilikuwepo kabla ya majira.
And God hid this kind of glory before ages for our glory.
Na Mungu aliificha utukufu huu kabla ya muda kwa ajili ya utukufu wetu.
So every time I am listening to wisdom,
Kila wakati naposikia hekima,
I am listening to a mystery.
nasikia siri.
Are we flowing? Every time I am listening to wisdom,
Kila wakati naposikia hekima,
I am listening to a mystery.
nasikia siri.
But the mystery is a preservation
Lakini siri ni kitu kinachotunza,
before ages for my glory.
ni kitu ambacho kinatunza utukufu kabla ya wakati.
So if I want to inherit the glory of God,
Unapotaka kurithi utukufu,
there is a key that takes me to my inheritance.
kuna ufunguo ambao unanichukua kunipeleka katika urithi wangu,
And that key is wisdom.
na huo ufunguo ni hekima.
But that wisdom is a coded wisdom.
Na lakini hiyo hekima nimesitirika.
Wisdom is not a code.
Hekima sio imesitirika,
But when it is spoken, it is spoken in a mystery.
lakini inapozungumzwa inazungumzwa katika siri.
I want to flow there. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Remember I said, when I was teaching the spirit of wisdom, I was speaking to your spirit.
Nilipokuwa nafundisha roho ya hekima, nilikuwa nazungumza na roho yako,
But when I'm starting with the spirit of understanding, I am starting to teach your soul.
lakini roho ya ufahamu nazungumzia nafsi yako.
So today, your soul must listen to me.
Kwa leo nafsi yako inabidi nisikilize.
Nafsi inasikilizeje? Na roho inasikilizeje? Do you catch my point? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Listen to me. We cannot walk in a spirit of discernment
Hatuwezi kutembea katika roho ya utambuzi
if we don't understand what is listening the word of God.
pasipo kujua ni kitu gani kinasikia neno la Mungu.
You must know right now, my pastor is preaching. I have to understand what is listening. Is it my spirit? Is it my soul? Is it my body? What is listening to the kind of teaching that I'm being offered?
Lazima ufahamu ni kitu gani kinasikia ndani yako kwa habari ya fundisho unalopewa.
Because this is what will give you the clarity of the knowledge of God.
Hicho ndio kitakupa uhalisia wa kile ambacho kwenye neno cha Mungu.
So I said, Paul, when he was preaching, he preached the wisdom of God.
Paulo alipokuwa akifundisha, alikuwa anafundisha hekima ya Mungu.
But when he was preaching the wisdom of God, he preached it in a mystery.
Lakini alipokuwa anafundisha hekima ya Mungu, alifundisha katika siri.
He's saying even the hidden wisdom
Hata katika ile hekima iliyofichika
that God preserved that wisdom before ages for our glory.
ambayo Mungu aliifichia utukufu ndani yake kwa ajili ya utukufu wetu.
So when I'm saying that I have the glory of God,
Naposema nina utukufu wa Mungu,
it is not by default.
sio kwa kukisia,
It comes by me understanding the hidden wisdom that was hidden before ages.
ni kwa mimi kuweza kufahamu ile hekima iliyofichika kabla ya wakati.
But wisdom itself is not coded.
Hekima yenyewe haiko imesitirika.
The code is not in wisdom.
Kusitirika ipo katika hekima.
The code is not in your spirit.
Kusitirika kupo katika roho yako.
The mystery is not in the spirit.
Siri haipo katika roho,
The mystery is in your soul.
ipo katika nafsi yako.
So when he's saying we are speaking the wisdom of God, that is part one. But when he's saying we are speaking the wisdom of God in a mystery, he's not saying that I am putting secrets in the wisdom that I'm speaking. No, no, no.
Aseme
He's explaining a dimension of how the soul grabbed the reality of the spirit. Because a mystery is in your soul.
siri ipo katika nafsi yako.
So, take this as an example. God says, let us read in the book of Ephesians.
Soma kitabu kile cha Waefeso.
Ephesians 3.
Efeso mlango wa 3
From verse 8.
mstari wa 8.
The Bible says, to me, who am less than the least of all the saints,
Biblia inasema, mimi ndiye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu,
this grace was given that I should preach among the Gentiles the unsearchable riches of Christ,
na nilipewa neema kuwahubiria mataifa utajiri wake Kristo usiopimika,
and make all people see
na kuangaza watu wote wajue
what is the fellowship of his mystery,
habari za madaraka ya siri hiyo
which from the beginning of the ages
ambayo tangu zamani zote
has been hidden
ilisitirika
in God, who created all things through Jesus Christ.
katika Mungu aliyeumba vitu vyote kupitia Yesu Kristo.
Now you'll get my point from also the teaching that we continue with in Sunday services. Because most of the time when I come, I say, in Christ all things were created.
Utapata maana katika kile.
And even in Sunday, I taught you this. Because this is a hidden secret.
Hii ni siri iliyofichika.
Even when I say, do you remember your life before earth? I'm not saying it so that you can have an ability to remember. I am saying it so that you can understand this is the part of the secret.
Nazungumza kwa sababu hii ni sehemu ya siri.
So Paul is saying, I have been called by God to teach the mystery of his fellowship
Nimeitwa na Mungu, Paulo anasema, kufundisha siri ya ushirika wake
that was hidden in God before ages.
uliofichika ndani ya Mungu kabla ya nyakati.
So when the wisdom is being displayed,
Kwa hekima inapowekwa wazi,
wisdom itself wants to come to people so that people can understand their ability in God.
hekima peke yake inatamani kuja kwa watu ili watu waweze kuelewa uwezo wao katika Mungu,
But there is a mystery that is hindering people to understand their ability in God.
ila kuna siri ndani yao ambayo inazuia kuvuka.
So even wisdom anapokuja anaachilia hayo maarifa kwenye roho zao,
So even when hata hekima inapokuja kuachilia maarifa,
wisdom comes and releases the wisdom, which is the spirit of wisdom now.
hekima inakuja na kuachilia hekima.
When it comes, there is something that is called a mystery.
Inapokuja kuna kitu kinaitwa siri.
And the mystery resides within their souls.
Siri ipo katika nafsi zao.
So if about the eternal reality,
Mungu anapokuja na kuzungumzia kwa habari ya uhalisia wa milele,
the secret is not in what God has spoken.
siri ipo katika kile ambacho Mungu amenena.
There is something that makes the voice of God to be a coded voice.
Kuna kitu ambacho kinafanya sauti ya Mungu ya kusitirika.
So when God speaks to you, he does not speak to you in a mystery.
Mungu anapozungumza na wewe, hazungumzi kwa siri.
What translates the voice of God as a secret
Kinachofasiri sauti ya Mungu kama siri ni nafsi yako.
is your soul. Right now,
Wakati huu napozungumza,
as I'm speaking, your spirit is able to grab the reality before time began.
roho yako inaweza kupokea uhalisia kabla ya wakati kuwepo.
But when that reality is grabbed by your spirit
Lakini uhalisia huo unapopokewa na roho,
and it reaches to your soul, your soul puts a code
inapofika kwenye nafsi yako, nafsi yako inaweka
in the reality that is eternal.
siri kwa kile ambacho ni umilele.
And the code that is placed in your soul
Na siri ambayo imewekwa kwenye nafsi yako
is the code that is understood by the soul.
ni siri ambayo tunaeleweka na nafsi.
And the soul understands its father and its mother and the siblings.
Nafsi inaelewa baba yake na mama yake na ndugu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Ngoja tuchore graph hapa.
Let's draw a graph.
Listen to me. That's why demons are not attacking your spirit.
Mapepo hayashambulii roho yako,
Neither they reside in in your spirit.
Wala hayakai katika roho yako.
They attack your soul.
Wanashambulia nafsi,
Because it is the soul
kwa sababu ni nafsi
that can put a code, can translate a code.
inaweza ikaweka siri.
It is a soul that can translate the voice of God in the brackets.
Ni nafsi inaweza ikafasiri sauti ya Mungu kwa siri.
Am I speaking to you?
Nazungumza na mtu,
Am I speaking to you? Let us flow.
tuende pamoja.
So let us say this is your spirit.
Tuseme ni roho yako.
Mungu anasema, nilipokuwa ninaongea mkoona picha ya mnyama, sikutoa mifano ya kitu chochote, si ndivyo jamani? Ya, ilikuwa na maana yake. Tuseme hii ndio roho yako, si ndivyo jamani?
Let's say this is your spirit.
Yaani hapa tunaposema hii ndio roho yako. Ngoja nikuonyeshe a coded language in your soul. Bwana Yesu asifiwe sana.
Let me show you a coded language in your soul.
Ninaposema hii ndio roho yako,
When I say this is your spirit,
the coded language,
lugha iliyositirika,
the translation of your spirit, of your soul, lugha inayotafsiri kwenye nafsi yako.
the translation of your soul.
Nikisema your spirit,
When I say your spirit,
inaonyesha picha ya mtu
it shows a person
ambaye haonekani.
that is invisible.
Yaani nilivyosema hebu tuchukulie hii ndio roho yako, alafu nimefanya hivi, hakuna mtu aliyenielewa. Yaani wote mnabishana na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Nikisema hebu tuchukulie hii ndio roho yako, so nafsi yako inaanza kutafsiri, kutafuta picha ya roho yako. Lakini the problem is nafsi inapoanza kuscan inatafuta picha ya roho yangu. The only code that is given to the soul is a man standing.
Lugha ambayo imepewa nafsi yako ni mtu aliyesimama.
Now because nafsi haijawahi kuiona roho,
Because your soul has never seen your spirit,
nafsi inaanza kuchora picha ya roho.
so your soul paints your
Kwa kusema picha ya roho, utaona picha ya kitu kimesimama, alafu nafsi itaanza kuchora decoration, itakuwa na mwanga mwanga, itakuwa na nuru nuru.
it paints of something standing.
Naongea uongo? Bwana asifiwe. Noah Jackson amefurahi, atakuwa amedecorate picha kwa rangi zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. This is a coded. Na ndio maana hata maono mengi Mungu anaanza kuyaleta,
Most of the vision brought by God,
you will come to understand, nikikufundisha ukaelewa,
when I teach you and understand,
you will start to experience different kind of visions.
utaanza kupokea maono tofauti.
Because most of the time when God brings the vision to you, spiritual visions, spiritual encounters,
Mara nyingi Mungu anapoleta maono kwako, maono ya kiroho,
what you get to see is what your soul decorates.
kile ambacho unapewa kuona ni kile ambacho nafsi yako imepamba.
So most of the time we are having few people that have the true visions of the Spirit.
Ni watu wachache sana wanapokea maono ya kiroho,
A genuine vision of the Spirit.
maono ya kiroho halisi.
Because every time God brings out the vision, your soul starts to decorate the pictures.
Kila wakati Mungu anapoleta maono, nafsi yako inapamba kwa taswira.
Amen. So let us say this is the spirit, right?
Seme hii ni roho
And this is your soul.
na hii ni nafsi yako.
Bado mnabisha.
Still you are arguing.
Kwa mtumishi unachora nini?
What are you painting?
This is your soul.
Hii ni nafsi
Amen. This is your what? This is your soul. And this is your body.
na huu ni mwili wa kwako.
Natumia figures tofauti kwa sababu of what I'm trying to explain. Bwana Yesu asifiwe sana. So, wisdom is given
Hekima inatolewa
to your spirit.
kwenye roho yako.
Kwa sababu your spirit has the ability to contain wisdom.
Roho yako ina uwezo wa kupokea hekima.
When this wisdom is being translated to your soul,
Hekima inapoachiliwa kwenye nafsi,
your soul limits the vision because of perspective.
nafsi yako inaweka mpaka kwa sababu ya mtazamo.
And when your soul limits the vision because of perspective,
Nafsi yako inaweka mpaka kwenye maono kwa sababu ya mtazamo.
the picture that is generated here
Taswira ambayo itaondolewa, itatokea hapo,
comes to create a language
inakuja kutengeneza lugha
in the body.
kwenye mwili.
So imagine God is saying, the wisdom that I have preserved for you,
Mungu anasema hekima ambayo niliitunza,
or the glory that I have preserved for you, it is the glory before the ages.
utukufu ambao niliutunza ni utukufu kabla ya wakati,
It is the glory before the world began.
utukufu kabla dunia kuumbwa.
Even Christ is speaking, he's saying,
Kristo anazungumza, anasema,
Father, give me the glory that I had with you before the beginning of time.
Baba, nipe ule utukufu ambao nilikuwa nao kabla ya wakati.
This is kind of wisdom that is being ministered to your spirit.
Hii ndio hekima ambayo inahudumiwa roho yako,
But your soul
ila nafsi yako
neutralize the wisdom
imeweza kushusha hekima
to the kind of experience that you are having on earth.
sawasawa na mtazamo ambao unao katika nchi.
So when God wants to change the experience of the body,
Mungu anapotaka kubadilisha ule mtazamo ambao unao kwenye mwili,
he has to take out the limitations of the soul
lazima aondoe mpaka wa kwenye nafsi,
so that the body can adapt a different language
ili mwili upokee lugha ya tofauti,
that is flowing according to the spirit.
ili iweze kuunganika sawasawa na kile ambacho kinatoka kwenye roho.
And this is where the spirit of understanding starts to work.
Hapa ndipo ambapo roho ya ufahamu inapoanza kufanya kazi.
This is where the spirit of understanding starts to operate.
Hapa ndipo ambapo roho ya ufahamu inapoanza kufanya kazi.
Because when wisdom comes in your spirit, it generalizes everything.
Kwa sababu hekima inapokuja katika roho inajumuisha kila kitu.
Right now we can say we are seated with Christ in the right hand of the Father.
Naweza kusema tumekaa na Kristo katika mkono wa kuume wa Baba.
But when we understand that kind of statement, we understand it by defeating demons.
Ila tunapoanza kufahamu hicho kitu, tunaanza kuelewa kwa kupiga mapepo.
Understanding that Christ is seated on the right hand of the Father
Tunapoelewa kwamba Mungu amekaa, Baba amekaa katika mkono wa Baba kwa kuwa mwenye nguvu,
by being strong against demons is a misuse of that scripture.
tunaposimama kwa nguvu tukishindana na mapepo ni tunatumia hilo andiko vibaya.
Wangapi mmenielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. When the Bible says, for we do not wage war
Biblia inaposema vita vyetu si juu ya
according to the flesh, but we wage war according to the spirit, against principalities,
damu na nyama, lakini vita vyetu ni kwa roho, juu ya mamlaka,
against kingdoms.
juu ya falme.
Your soul defines the scripture fighting the witches from your street and society and your village.
Nafsi yako inafafanua andiko kupigana na wachawi mitaani kwako na kijijini.
It is a misuse of a scripture.
Matumizi mabaya ya hilo andiko.
Because the scripture is being translated by your soul, and your soul is limited by experience.
Nafsi yako imefungwa na mtazamo.
Greater experience of the soul
Mitazamo mikuu ya nafsi
brings about greater experience of the word of God.
inaleta mtazamo mkuu wa neno la Mungu.
So when a soul is limited in the experience, that just natural experience,
Nafsi inapokuwa imefungwa katika mitazamo ya kikawaida,
it translates the word wrongly. So kuna huyu mhubiri mmoja anasikia alikuwa anahubiri kijijini huko.
inatafsiri neno vibaya. So this one man of God was preaching in the village,
Akasema Yesu alipozaliwa mpaka mamijusi kutoka mashariki.
and he declared when Jesus was birthed,
This is a serious issue. Kwa sababu pale ni mamajusi. Akasoma ni mamijusi. And he means it when he's speaking it. Okay, Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa, mtasema mamijusi, yani huyu ni mjinga. Unajua kwa unasema yani huyu jamaa alikuwa anazingua because of the exposure of your soul. Okay. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
It is easy for a camel to pass. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia, ninapoongea hapa kila mtu anamwona ngamia na anaona sindano ya kushonea, alafu anajaribu kumuingiza ngamia kwenye sindano. Hauna kosa, kwa sababu ndivyo nafsi yako ilivyofundishwa kuona.
That's how your soul has been trained to see.
Sasa hiyo ni picha ya nafsi bila kwenda kwenye exegesis yoyote.
That's the picture of your soul.
Lakini ukienda kwenye exegesis wanasema ile needle, tundu la sindano, ni mlango mwembamba wa kuingia kwenye temple. Ni mlango mwembamba wa kuingia hekaluni. Kwa hiyo ili andiko linaweza likakosewa, sio kwa sababu mtu hana Roho Mtakatifu, lakini kwa sababu nafsi yake haina exposure. Kwa hiyo hata neno jema la Mungu lililowekwa linaweza likawa translated kwa upumbavu wa nafsi kukosa exposure. Okay, nitatoa mfano mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. We have Bible translations, and each Bible translations is trying to give you a picture.
Tuna tafsiri tofauti za kibiblia na kila tafsiri inakupa taswira.
So if you are limited by KJV, limited by NIV, limited by Swahili Bible, it means you have an exposure and translation according to KJV, according to NIV, according to easy to read English, easy to read Bible. There is a Bible that is called Easy to Read. And in that Bible, they have wamerahisisha lugha ya kibiblia.
Kuna Biblia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lugha ya kibiblia haihitaji kurahisishwa because it is not the language that gives us an exposure. It is a spirit of wisdom.
Ni roho ya hekima inaweza kututambulisha, sio tafsiri.
When you understand this, you are going to do wrestling with the books. Utaanza kufanya mashindano na vitabu. When you're reading the Bible translation, you are not taking the translation. You are penetrating more than the translation. Haubishani na mtu. When you are umekaa kwenye meza unaongea na mtu kwa habari ya mambo ya kiroho, huyu analeta mtazamo wake, wewe unaleta mtazamo wako. You are not about what a person is speaking. You're penetrating to the soul. Una penetrate kwenye nafsi ya mtu because you know the trick of the soul.
Sababu unajua
So, huwezi ukakaa kwanza kubishana kwa habari ya Kristo. What bothers you is what have you eaten?
kitu gani ambacho umekula.
What is your limitation kwenye soulish knowledge?
Mpaka wako nini kwenye nafsi?
Kwenye nafsi mpaka wako ni kitu gani? Because when I understand, it means I have to penetrate to your soul, right? And you cannot penetrate to your soul because of what you know. There must be an influence of a spirit. And this is where, njoo niwaambie, hapa ndipo Mafarisayo na Masadukayo na wanaoongozwa na Bwana wanakuja. Hapa ndipo walipo waliokaa na kupata maarifa na ambao wamesoma vitabu wanakuja. Because your knowledge is not limited by what you have read. You penetrate to the souls of men.
Unapita kwenye nafsi za wanadamu.
And we know you cannot penetrate to a soul of man kama hakuna influence ya nguvu ya kiroho nyuma.
Na huwezi pita kwenye nafsi za wanadamu
So sometimes unaweza ukakaa ukabishana, ukapenetrate kwenye soul ya mwenzako na ukapenetrate kwenye soul ya kwako. Because I have to penetrate into the deepness of my soul to understand my error in the gospel. If I don't penetrate within my soul to understand my error, I am not worthy to be a teacher of the gospel.
Nashindwa kupita kwenye nafsi yangu, sifai kuwa mwalimu wa Injili.
I am not worthy to be a disciple of the gospel.
Sifai kuwa mwanafunzi wa Biblia.
Because those who are disciples of the gospel are taught to understand how things work.
Sasa wale wanafunzi ambao ni wa Injili wanafundishwa namna ya kufahamu mambo yanavyoenda.
Are taught how to Understand how things become to be.
Wanafundishwa ufahamu wa vitu vinavyotokea, kwa sababu hata hekima walio nayo sio hekima ya nyakati hizi, ni hekima kabla ya wakati.
Because even the wisdom that they have is not the wisdom of this age. It is the wisdom before all times. So they understand all the souls of men.
Wanaelewa nafsi zote za wanadamu.
Because to understand men, they don't have to hear men.
Ili kuelewa wanadamu, hawataki kuwasikia wanadamu, lazima wapite kwenye nafsi za wanadamu.
They have to penetrate in the souls of men. The Bible says, and many people believed in the name of Jesus because of the works that Jesus did.
Biblia inasema, na watu wengi waliamini jina la Yesu kwa sababu ya kazi ambazo Mungu alifanya, lakini Yesu mwenyewe
But for Jesus himself, he did not entrust himself to them because he knew all that were in a human soul.
hakujiaminisha kwao, kwa sababu alijua vyote alikuwa anafanya katika nafsi.
Alijua yote yaliyokuwepo katika mioyo yao. Hakujientrust kwao, hakujiaminisha kwao, kwa sababu alikuwa anajua yote. Hawa watu wameniamini, wamenifuata kwa sababu ya kazi ambazo nimefanya, but I know what is happening in their hearts. Najua kitu ambacho kimetokea nafsi zao. It is a limitation of exposure that is making them follow me. They cannot penetrate to the souls of men.
Hawezi pita kwenye nafsi za wanadamu
To understand how a soul works.
kuelewa jinsi nafsi inafanya kazi.
When a false Christ shall come,
Pale ambapo Kristo wa uongo atakapokuja na nabii wa uongo atapoinuka,
and when a false prophet shall arise, they shall do greater signs, and they shall deceive many.
watafanya ishara kuu na watadanganya wengi.
They will use one area,
Watatumia eneo moja tu
soul perspective.
kwenye eneo la nafsi.
They will use signs and greater signs because the souls of man,
Watafanya ishara na ishara kuu, kwa sababu nafsi za watu,
the souls of men are translating signs as purity.
nafsi za watu zinafasiri ishara kama utakaso.
They cannot penetrate to a soul that does the wonders.
Hawezi kupita kwenye nafsi ambazo zinafanya ishara maajabu.
That's why it is not very easy for people to be pure in their hearts.
Sio rahisi sana watu kuweza kuwa safi katika mioyo,
Because most of the time they listen to what comes out of people's mouths.
kwa sababu wanasikia mara nyingi kinachotoka kwenye vinywa vya watu.
They are not able to penetrate to the souls of men
Hawezi kupita kwenye nafsi za watu
and to understand what comes from the soul of man.
na kuelewa kitu gani kinatoka kwenye nafsi zao.
So Apostle Peter said,
Mtume
Jesus was giving out a prophecy about his death.
Petro alikuwa anatoa unabii kwa ajili ya kifo chake.
And Apostle Peter was right. Man of God, we are just starting a ministry and you're speaking about your death.
Petro akasema tumeshaanza tu huduma, unazungumzia kwa habari ya kufa kwako.
And he drew him out from the gathering.
Yesu akamtoa katika kundi
Akamkemea.
and rebuked him.
Akamwambia, acha kuongea hivyo vitu. Unajua alimkemea.
He rebuked him.
Na ana hekima, usiongee hivyo vitu. Acha.
Don't speak those things.
Angalia watu. Kwanza Petro mwenyewe ameacha maboti. Wote wamekufuata. Afu naambia kwa habari ya mauti. Maandiko yanasema, Yesu akasema, rudi nyuma yangu shetani.
The Bible declares, and God said, go thy behind Satan, for your thoughts
Maana mawazo yako ni ya wanadamu siku zote.
are like of men.
What happened? He was not bothered by what came out of Peter, because Peter was talking. Alikuwa anaongea point. What troubled him is the exposure of the soul. He came to defeat death. And Peter alikuwa anamkataza kuongea kwa hayo mambo, sio kwa sababu ni mtu mwema, anaogopa mauti. So makatazo ya Petro hayajatoka tu kwenye kumkataza kuongea pumba mbele za watu. Makatazo ya Petro yanakuja kwa sababu ndani ya nafsi ya Petro kuna limitation of perspective kwenye mauti. Na kutokana na hii perspective ambayo imemwathiri Petro, imeenda kutengeneza lugha kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. That's why in these ends it will be possible that a person will come with a knife.
Katika siku za mwisho mtu anaweza kaja na kisu.
Atakuchoma kifuani.
He will stab you on your chest.
Ambapo katikati hapa sina kuna moyo. Sio kushoto, hapa katikati, si ndivyo? Mimi movie zote nimeona moyo upo katikati hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Atakuchoma. And when amekuchoma na kisu, death is not only recognized by the body, because the language of the body comes from the soul.
Lugha ya mwili inatoka kwenye nafsi.
So when the perspective of the soul is changed about death, Even when I come and shoot you with a gun, the perspective is not telling you that you are dead. So your body language obeys the statement from the soul. Hawajaamini. That's why most people wait to be resurrected
Watu wengi wanasubiria kufufuliwa
more than resurrecting themselves.
na sio kujifufua wenyewe.
If you die,
Unapokufa, nafsi yako
your soul is seeing what is happening,
inaona kinachotokea,
but it doesn't have power upon what is happening because there is a limitation.
ila haina uwezo kwa habari ya kile kinachotokea, sababu kuna mpaka.
So if this limitation is taken out,
Mipaka inapoondolewa,
your body has to follow the language of the soul.
mwili wako lazima ufuate lugha ya nafsi.
That's why the Bible speaks about Caleb.
Ndio maana Biblia inazungumzia kwa habari ya Caleb.
He was an old man yet strong to go to war.
Alikuwa ni mtu mzee, lakini bado alikuwa anaenda vita.
What happened? There is a perspective that is taken out.
Kuna mtazamo ambao ulitolewa.
There is a code that is given to the sons of men. Kwa kila mtu anapozaliwa, automatically there is a default code because of the parents ambayo inaingia kwenye the soul ya mtu. Hiyo default code inayoingia nasema utaishi na utakufa. Akija huku akakutana na Injili, Injili inasema we have defeated the body. So if the mind is translated according to the gospel, the body is not powerful at the soul that is enlightened by the word of God. But a soul has an ability to keep you in a prison.
Nafsi ina uwezo wa kuwa katika gereza.
As I'm speaking now, all of us, we are in a certain prison
Tunapozungumza saa hii, wote hapa tuko katika gereza fulani, kwa sababu nafsi zetu
because our souls have interpreted a certain reality and gave a language to our bodies.
zimetafsiri mtazamo fulani, umetupa lugha.
And that is where the demons get a chance to intervene in your life.
Ndio hapo mapepo yanapata nafasi,
Because now your soul has created a perspective.
sababu nafsi yako imetengeneza mtazamo,
And any perspective is an atmosphere.
na kila mtazamo ni ulimwengu.
So they will get into you.
Kwa wataingia ndani yako,
Because the soul is not delivered to a point where it does not create an atmosphere for demons to habitate.
kwa sababu nafsi yako haijakombolewa kuacha kutengeneza ulimwengu wa mapepo kukaa.
Where is your strength or death? It is swallowed by life in Jesus Christ. The strength of death is taken away by life.
Nguvu ya mauti imechukuliwa na uzima,
How? Because the soul is translated.
kwa sababu nafsi imehamishwa.
When your soul is translated,
Nafsi yako inapokuwa imehamishwa,
the visions began to change. Because right now you view everything as you... Kwenye ndoto hizi tunaota tupo shule ya msingi. Kwenye ndoto unaota kuna vita sana, umeshika bastola. Kwenye ndoto unaota umekuwa mtu mkubwa sana, utajiona umesimama na Mama Samia. Tena Mama Samia, Bwana Yesu asifiwe sana. God is trying to tell you that you're great, you're great. But he has to come to your perspective of greatness. So he has to bring Mama Samia. Utashangilia kweli utakuwa mtu mkubwa, but you are a fool. Because you did not understand the voice of God from the purity. So he had to come with something and force it in your mind. You may have greater visions, sing like that. And they come to pass as you have seen them. But you are an immature. Say, God, I want to come out of this limitation. How come? Hawa watu wengine kuna maono walioona. They are greater visions. Paul says, what I have seen, it is not worthy to be spoken.
Paulo anasema nilichokiona hakifai kuzungumzwa.
Hayastahili kusikizishwa to a mere man. What is he saying? They cannot understand this because it is not in their limitation of perspective.
Hawezi kuelewa kwa sababu haipo katika mtazamo wao.
Listen to me, ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Nisikilize.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. This world is violent.
Ulimwengu huu,
And you have to be violent enough to win. Seek first his kingdom and his righteousness.
tafuta kwanza ufalme wake na haki yake,
Make sure your soul is transcending higher.
ya kwamba nafsi yako inahamishwa juu zaidi.
And all shall be added to you. They are not added to you. They are being attracted to you.
Haviongezi kwako, vinavutwa kwako.
The addition is not the addition. The addition is the attractive force. Because whoever transcends this reality becomes the owner
Yote anahamishwa juu ya ulimwengu huu anakuwa
of this reality. That's what I say. They are made to be priests and kings, and they are reigning
wamefanya kuwa makuhani na wanatawala kwenye nchi,
on earth. But they are made to be priests and kings.
ila wamefanya kuwa makuhani na wafalme.
It is the glory of God to hide a matter.
Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo,
But it is the glory of a king to unveil.
ila ni utukufu wa mfalme kufunua.
So God hides a secret and the king comes to reveal the secret. And when the secret is revealed, a mind of a king ascends.
Siri inapofunuliwa, ufahamu wa mfalme unaongezeka.
The soul gains an ability beyond the body.
Nafsi inapata uwezo zaidi ya mwili.
And when a soul gains an ability beyond a body, a person becomes the owner.
Nafsi inapata uwezo juu ya mwili, na nafsi, mtu anakuwa na umiliki wa mwili.
So when the Bible says the God of this world, the God of this world, he is above this world.
Mungu wa dunia iko juu ya ulimwengu,
But we are given to reign upon this world.
ila tumepewa nguvu ya kutawala.
But for that to happen, it is the glory of God to hide a matter, but it is the glory of a king to unveil a matter. So we are the people that unveils and breaks the codes of the kingdom so that we can be kings. And when we become kings, we become owners.
Tunapokuwa wafalme,
It is a process of mastery.
tunakuwa wenye miliki.
We master the dimension. We master the realm. We master the power. It is your soul that puts you in prison.
Nafsi yako inayokuweka kwenye gereza.
That's why we meditate on the word of God day and night.
Ndio maana tunafanya tafakari ya neno la Mungu usiku na mchana, sababu tafakari
Because meditation comes to deal with your perspective.
inashughulikia mtazamo wako.
Sometimes it's difficult for us to see visions. And when I say visions, live visions, live visions. Because we carry a lot of luggages on our souls.
Ngumu kuona maono kwa sababu tumebeba mizigo mingi sana kwenye nafsi, na shetani anajua.
And Satan knows. Anajua udhaifu wa wanadamu. Anasema, put the luggage. These people do not know that I am delaying them.
Weka mzigo kwenye mioyo yao kwa sababu
I am wasting their time. I am wasting their growth process.
nachelewesha kukua kwao.
Yesu anasema, jamani, mzigo wa maisha usiwafanye mkakosa kufunuliwa kwa mwana wa Mungu. So it is possible this life, the busyness of life can make you. So you have to understand how to be busy because the world is violent. But you have to understand how to be busy with life and be with your soul. To understand the scriptures in a right way, right perspective. Redeem your time, change your dimension of time, change your glory.
Badilisha utukufu wako, badilisha nyakati zako.
Give power to your soul to transcend beyond all levels and spheres.
Weka nafsi yako katika uwezo wa kuhamishwa kwenye viwango vyote.
The spirit of understanding.
Roho ya ufahamu.
So wisdom comes, it takes off the limitations.
Hekima inakuja, inaondoa mpaka.
Understanding comes and explains the dimensions.
Ufahamu unakuja, inaelezea viwango.
When wisdom comes, it doesn't give you an explanation of dimensions.
Hekima inapokuja haikupi ufahamu,
It opens your eyes to see all dimensions.
inakupa uwezo wa kuona viwango vyote.
It's like you're seeing the eternity from the mortality.
Ni kama unaona umilele katika mwili huu.
You're seeing the infinity from the finity.
And you don't know how to get there.
Na huna uwezo wa kwenda kule.
So understanding does not shift you.
Ufahamu haukuhamishi.
Understanding explains to you.
Ufahamu unakuelezea.
And in the middle of that, you need the spirit of mighty and the spirit of counsel so that the spirit of knowledge can shift you.
Na kwenye mchakato wote unahitaji roho ya nguvu na ushauri, ili roho ya maarifa ikuhamishe.
And when you're shifted, you're worshiping God, the spirit of the fear of the Lord. The fear of the Lord is the spirit of worship.
Roho ya kumhofu Mungu au kumcha Mungu ni roho ya kuabudu.
It means dimensionally, a person is shifted.
Ni kiwango ambacho kinamhamisha mtu.